Attracted to the farming.
Zaidi ya wakazi 800 wamenufaika na mafunzo ya kisasa katika mradi wa kilimo endelevu eneo la Fumbini, kaunti ya Kilifi kupitia shirika lisilo la kiserikali la Gapeka. Wakazi na wanafunzi wameweza kuanzisha ukulima wa mboga na mahindi baada ya kupokea mbegu na mafunzo. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Jonathan Guyo, mradi wa ukulima endelevu Kilifi Saki unashinikiza uwepo wa chakula cha kutosha kando na kuendeleza elimu ya kilimo katika kaunti nzima kupitia wakazi waliopata mafunzo. Kwa upande wake, mshirikishi wa mradi huo David Kazungu amesisitiza umuhimu wa kuendeleza mafunzo ya ukulima ya kisasa kwa wanafunzi ili waweze kutathmini kilimo kama taaluma nyingine.
The main objective is actually to ensure that we have food security in our community. We have over 800 families that we are supporting, and all these families are beneficiaries of all our programs. Though we have some few farmers numbering to about 200, we are currently working with, and we want to use them as champions so that through them we can be able to reach a wider part of the community.
Anybody from the community, from the parents, they come here on a weekly basis. We sit, we discuss, we talk, we involve various professionalism, especially in agriculture. They come here, we share knowledges to each other, and this knowledge help the parents to increase their produce at the farm level.
Mimi ningeomba wamama wenzangu tushirikiane, wakuje kwa pamoja, tuje tuwe tukijifundisha kwa pamoja, ili nao wapate masomo wakatengeze kwao mashambani, na walio wana biashara kama za vibandani waje wachukue, kama ni tomato, ni mabrungia, ni mabenda na mchicha, waje wachukue wakauze ili wapate pesa ili wasaidie watoto wao.
Huku msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya zikikaribia, ni furaha kwa familia na